Yes, karibu sana bana mwanamichezo, tuweze kujuzana ya kimichezo. Shukrani sana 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 kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado subscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Hii itaweza kuwezesha kupata taarifa za michezo kila kukicha, zote hizo unazipata hapa. Michezo na burudani yote unapata hapa. Sasa baada ya muda mrefu kukaa tukaa tusikii kuhusiana na waamuzi wetu wa Tanzania ambao wanazalishwa na shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF kwa waamuzi. Sasa rasmi wamechaguliwa kuchezesha mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo kati ya Red Arrows na TP Mazembe kutoka DR Congo. Red Arrows yenyewe inatokea Zambia. Hivyo basi Ahmed Arajiga na Frank Komba, Kasim Mpanga na Nasser Salon wameteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, CAF Champions League, mchezo kati ya Red Arrows na TP Mazembe utakaochezwa Septemba 14, 2024 uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo basi hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Tanzania kwa sasa soka letu pia linatambulika, lakini pia CAF inachambua mchango wa timu zetu wa ligi yetu hii ya Tanzania kuzalisha waamuzi bora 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 bora, ukizingatia pia Zanzibar kuna mwamuzi tu mzuri ambaye yupo ambaye tayari ana grade ya FIFA pamoja na Arajiga pia naye ambao kwa sasa ni moja kati ya waamuzi ambao amepata sifa kwenda kuchezesha mchezo mkubwa ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia tunataka kusikia pia waamuzi kama hawa na wengine kina Sasi kina Kayoko wakichezesha michezo ya AFCON tofauti na waamuzi wale ambao tumewazoea. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo Tanzania Football Federation inapiga kwa kuzalisha waamuzi wazuri zaidi zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana Hamed Arajiga pamoja na wenzake bana, si ndio? Asante sana mwanamichezo, endelea kusubscribe kisha kupata taarifa zote za kimichezo.